Udem atoe recording ni wapi nishawahi sema, atoe recording ni wapi nishawahi sema ati afanye umalaya alishe watoto wake. Atoe hiyo recording. Atoe hiyo recording ni wapi nishawahi sema. Wacha nikwambie, usitafute clout na mimi msichana. Mimi sikujui.
Na wewe, alafu mimi si mama, si umetoka kusema mimi ni mzee.
Mimi sikujui. Usijaribu
Si ulikuwa unasema mimi ni mzee.
Fei nyamaza usikie. Fei nyamaza usikie.
Chinedu, between me and you nani mzee?
kutafuta clout na mimi. Stop it.
Kabla nifike miaka yako, kabla nifike 38.
Usijaribu kutafuta clout na mimi tafadhali.
Clout gani?
You are mannerless.
Clout gani natafuta na wewe?
Wewe mwenyewe huna heshima, hata ujiheshimu, you don't even respect yourself.
Do you respect yourself? Do you respect yourself?
You don't even respect yourself.
When you're going to insult other people's kids, hebu ask yourself, unajua Mungu ako na sababu.
Mimi sijui lugha ya ba, sijui lugha ya ba Petitus. Sijui lugha ya ba, lugha ya umalaya sijui.
God has a reason.
Unaona venye unaongea kama chokora.
Hebu stop being petty.
I don't know how to talk like that, darling.
Stop being petty. Wewe pia ni chokora. Chinedu, imagine hakuna kitu umenishinda nayo.
Hivyo venye unaongea mimi sijui kuongea hivyo.
Imagine hakuna kitu umenishinda nayo.
Umeniita tasa. Wacha nikwambie mwanamke, nakuambia leo ni tarehe 21.
Hakuna kitu umenishinda nayo. So take a chill pill.
My friend, you one day you look for me.
Hakuna shida. Aya, na mimi ni Mkamba. Hata ya one day na mimi naingojea. I'm also waiting for that one day.
Ni sawa.
Day.
Wacha nikwambie, kutozaa mapema imaanishi mimi ni tasa.
Na mimi one day nitakwambia kuja kule watoto wangu wenye unasemanga kama sijapiga malaya lazima niwalishe.
Kutozaa mapema imaanishi mimi ni tasa. I have a career.
I also have a career, bro.
I was chasing for my papers, my friend. Unafikia mimi ni wale unazaa unaenda unakula kule huko unazaa ovyo ovyo.
I also have a career, bro. I also have a career, motherfucker.
Which career?
Ajuza, niko na career pia.
Which career? Career kutukana watu TikTok. Mannerless.
My dear, na wewe kwani utukanagi watu TikTok?
Career ya kutukana watu TikTok.
Wewe ukinitusi TikTok ulikuwa unaniimbia.
Ndio nakuuliza, career ya kutukana watu TikTok, hiyo ndio career ya kukaa chini na kusema venye how you rich you are.
Ngoja, ukinitukana TikTok, ukinitukana TikTok ulikuwa una expect nyamaze.
You're not even rich, my friend. Watu wako na pesa huwa wapigi kelele kama wewe.
I am very poor. And you're also not rich, motherfucker.
Watu wako na pesa wapigangi kelele kama wewe, my friend.
I'm also poor. You're also very poor. Hakuna kitu unaweza niambia.
Wacha kusema hapa ati kila saa uko na pesa unaambia watu venye uko na pesa unadharau watu.
How do you even wait, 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 Chinedu. If I was poor, kwani Chinedu Mungu alitoka kwenyu?
My friend, humble yourself, Mungu akuinue. Humble yourself. Humble yourself, Mungu akuinue, my friend.
Mungu alitoka kwenyu. Mungu alitoka kwenyu.
Mannerless.
Ndio unaniambia I'm not rich.
You're such a mannerless. Yaani ujiheshimu, wewe ni mwanamke huna class.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You don't even know your fathers, but you are busy giving ideas. I thought, I think, they want, we should, we go. TikTok ni kuna watu wazimu manini. But anyway, this one I want to say, I want somebody to record this one. Please, very fast. Somebody should record this one. Jana nilikuwa kwa matanga in person. So I want to talk like somebody who was there. Kabla nirudi kwa watoto wa people, hey, Obidandela. Please, kwetu kuna matanga ine. Please, kuja nikupe content. I think mmoja yenye inatoka USA inaitwa wapi? One inatoka USA, okay? Nyingine ni ya mtu wa kijiji hapo Jobari yenu, watu kupasua kuni. Nyingine inatoka hapa nchi jirani, Ethiopia ama Egypt. Egypt. Our village, okay? Kuja nikupe content. Otherwise, wacha niseme haraka haraka kabla niende. Mtu arekodi na apelekee Kanyari. Apelekee Kanyari categorically Kanyari. Umwambie Collins Okomondi amekuambia hii. Guys, now record. Ambia Kanyari Collo amesema hivi, sawa? Ya akuje na design kukayole Nyamavila. Kanyari, tafadhali saidia Kawira. I saw Kawira at the event yesterday, tulifika the same time. Nobody knows Kawira where you are not, where you, I don't know. Hakuna mtu anajua Kawira under normal circumstance. Kanyari, tafadhali saidia Kawira. Kanyari, tafadhali saidia Kawira. Kawira amekupa jina kwa hii platform. For many times umetumia Kawira kuclout, kudanganya waumini, kudanganya wahubiri.
Kufanya sijui nini, kufanya sijui nini. Unachukua usaidizi unapeleka Nyandarua, Kondele, Mathioya, unapeleka usaidizi wapi? Kawira anakuja kuombaomba TikTok usiku wa manane, anakuita daddy, zazi, baba, sabri sabri. Kwa hivyo tuzidi kumwamini na kumpenda. Pigeni makofi. That is wrong. That is wrong. In as much as you want to use this girl for online presence or whatever thing, tafadhali saidia Kawira. Mfungulie hata kabutiki ya 400,000 ama 300,000. Tafadhali use Kawira, use this time to elevate Kawira. I don't get it. Naingia usiku live, naenda kukojoa hivi after kunyonga. Napata Kawira na tap tap 4 am. What is she doing? She's being used as a scapegoat. Nobody, I know it was not her family affair, but nobody recognized her after trolling, after training the whole day, the following day when Betty died. Alikaa huko huko kwa kichaka. Sawa sawa. Let us tell Kanyari asaidie Kawira. Amfungulie hata kama ni kabutika 100,000. Itamsaidia. Itamsaidia mazee. Tafadhali itamsaidia. Tuwache kumpa huyu dada pressure. Anakuja online nyakwara na mtuzi usiku wa manane, analia kwa live, sijui ya chakula, watoto wamepotea, sijui amepoteza ngo. Hizo ni aibu. A true man of God, charity begins at home. But anyway, Kawira naye ni nani? Kawira kuja ni kuuzia akili. You need to be smart. The problem is, she wants to be, I'm a celebrity kind of life. You will die poor. Ask celebrities on TikTok or on Kenya. The moment you want that life of I'm a celebrity, you will die poor. You will die poor. Because you want to live like I'm a celebrity. Una haya gari, nanunua nguo moja 50,000, shati moja nunua 4,000, skirt moja 10,000. Unaenda Mombasa, unaenda Tusauriani, unaenda Sauri Moyo, unaenda Nakuru na ndege, Eldoret na ndege, Kakamega na ndege, Naivasha na ndege. Unaenda kwa klabu na kupostia receipt inakaa hivi, supermarket receipt inakaa hivi. The moment you want to live such type of a life, you will die poor. Kawira, this is the time to invest, my dear. You are too young aki. Haika ni kasichana kadogo manze. Kanyari akishamsaidia manze, awe tu na akili upstairs. Atakuwa mbali. She'll go far. She will go far. In Jesus' name, amen. She will go far. There's nothing like I'm a brother baka. So what the fuck is that? Inakulisha ama? Hawezi kuja kuomba TikTok usiku ama brother. These children are of even taking care of you. Hata ako ka firstborn can take care of Obina. Sijui Obina ama Obidan. Obidan. Ako ka firstborn can take care of Obidan. What is Obidan doing with women kila time? I think, I want, what I can say, what is about what? Kanyaris can take care of these children until they die. Tash can do the same. Both their fathers are millionaires or they have money. Wakisa moto. Yeah, unajua when the best way to deal with your enemy is to incite the opponent to attack, and then you run away. Yeah. Kanyaga! Kanyaga! Juu sasa unashindwa. What was my role there? Huh? I had to make sure that at the end of the day peace prevail. Acha nikwambie, wataheshimiana. Take it from me today. Hawa wataheshimiana. Wataheshimiana. Jana mtu aligonga ndipo. I've never seen Oh God baby running away from Muchambo. I've never seen Oh God baby akitorokea vita. Yesterday for the first time in history, Oh God baby alitorokea vita. Sijaiona. I've never seen. Sijaiona Oh God baby aki ngwe. Lakini guys, let me tell you. Let me tell you how TikTok is bad, okay? Sijawahi ona how, yani Oh God baby anakuanga mtu wa msimamo imara. Umbwa, takataka, gasia, unasika yule, obe. Jana maneno iliisha. And then nilikuwa nimeambia Broki, ngoja aende kwa saloon. Ngoja aende kwa saloon pahali watu wako wengi. Alafu kanyaga. Kanyaga! Mimi nilikuwa tu za kanyaga. Umekuwa na baba wa kambo hakutaki. Kanyaga, uliwa baba yako. Kanyaga, kwenyu hakuna choo. Kanyaga. Okay, nikwambie. Jana tulikuwa tumeenda matanga Betibayo ndio. Lakini hata tulisahau tulikuwa wapi. Ha? Hata tulisahau tulikuwa wapi. This is the thing, okay? Number one, hawa watu walikuwa yani guys, even in high school or in those schools before high school, ulikuwa unaambiwa watu wakipigana wanaheshimiananga sana. There's a friend of yours, you had to fight this person for respect to prevail. Si ni kweli? So that is exactly what happened. Ndio heshima tu ikue, ni ikue. Hata mtu now they'll be sharing platform peacefully. I swear. Hata shule ilikuwanga hivyo. Lazima tu mtu akanyage mwingine. It was messy otherwise. It was messy. Kila kidogo, yeah, this one, this one, this one, this one. And then TikTok, let me tell you. Mimi sikupangi mtu yote. Usiwahi ambia mtu kuhusu familia yako. I pray that God give my mother and father health and few coins to sustain themselves in the village. Ukipeleka mtu kwenyu, baba wa kambo hakutaki. Like, what the fuck? Those are very private family things that I've never seen any discussed anywhere. Mimi hata nikikupenda, unless ni make sure ume uninstall simu, TikTok kwa simu yako, that is when we can go home. Otherwise, any TikTokers baby, wait, a home, a place I've called home for now I'm 26 years old. You can imagine a place I have called home.
Unakuja kudiarrhea up on. You can imagine guys, most of us tume survive in poverty. Okay, our fathers and mothers never went to school or even never had any reasonable opportunity. Sawa. Lakini ni aibu sana ukishapendana na mtu unasikia baba yako uliua baba yako ili mamako adinywe na baba wa kambo na baba wa kambo hakutaki. As in, those are very pregnant words. Ai bwana, nyinyi wacha nikwambie. Reality hits when you switch off the camera. Yes. Ala, kumamako hizo ni kelele. Ile time umezima kamera na huyu ni mtu anakujua vizuri, anakujua ni number 40, 40 ama 39. Reality hits at that time. Umezima kamera sasa uko peke yako like, wow. I fucked up. Yes. When you are just alone somewhere vibing, that is when reality hits. Sawa sawa. Hiyo ilikuwa double lesson. Reality hits so bad. Sio kuzuri. Lakini mimi juu mimi sijui mnauliza nini, mimi ni journalist 001. Pahali kuna chai wewe piga simu hata kama niko kwa event. Nitatoka niende kwa choo. Kanyaga. Mimi sijui mnauliza nini. What was I there? You are not. So I support both of them. I support their fight. I don't know what exactly they are fighting for, but I support the fight. So, but moving forward wataheshimiana. Ngoja uone wataheshimiana. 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 Vizuri sana. Vizuri sana. So wale wanatusi King Master, King Master was right. Yes. That one has been mentioning him 24/7. Broki broki sijui what. Broki broki naitaka. Broki sijui nini. Broki ah. Hakuna the king did wrong. Oh God baby also did wrong. Kila wakati I've been sharing a platform with Broki Broki. Kidogo kidogo oh God baby up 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 up. Ah, Broki anaitaka. Broki Broki amefanya nini? Broki Broki amefanya nini? Broki Broki hey! Kanyaga. Eh. Wa sijaona Sidi ametoroka chai. Hey, jana. Yes, na niliambia King Master tulia, anaenda salon tulia. Tulia aanze kushuka yenye sasa haizi toroka. We, hatujali. Tunakukanyaga mpaka watu saluni wastuke. Chaletero. Mimi lazima kwanza hiyo siku na kuchukua list. So watu waheshimiane, hapo ndio heshima itakuja. I swear. Heshima itakuja, otherwise mtadharauliana kila siku. Ni kama vita ya high school ama primary. Piga mtu vizuri, mpigane, mwingine afure uso, mwingine afure matako. Bas. Sawa sawa, mtaheshimiana. Mimi ni chukua list, mimi sijui kama waliuana. Mmoja alikufa ama? Huh? Real men don't fight women. No. This platform, if you go with those theories and knowledge, you will be diarrhea on. Ask me. Ask me. At the real men don't vow women. Kia real women don't do what? Hizo theories ni za huko kwa kijiji, not on TikTok. Those theories work best in the village and offline. TikTok hapa. Weka mtu pahali amekuweka. Hivi mabe. Hizo stories za real men don't vow women, sijui real men don't fight women, yani real women don't fight chango. Nyon mute. Nyon mute. Hai bana. Nyon mute. Tutajua mbele kwa ICU. Alikukanyaga wapi? Nyon mute. Sawa? Hey, nyon mute. Yeah, nyon mute because chai yangu ikifika mlienjoy. Maybe zingine zitakuja na mingi na mingi na mingi na mingi. Ya mtu ikifika tunakanyaga. Sawa? Tukanyaga. Nilikuwa na NTC, nilikuja na plate tugu leo. Kanyaga. Sawa? Kanyaga, hakuna story mingi. Tutajua mbele what next. Otherwise, Nyako amekuja Kenya. This time round hatujavaa buibui. Wow. Oh God baby. Wow. This time round tumevaa buibui kweli? Tumejifunika kwa airport. Huh? When you mdaku obvious. I mean, I mind other people's business for a living. I'm going to yeah, guys, I want to give you a scenario how TikTok works for you, okay? But then nichukue socks. Naenda Uganda. Naenda kuanza charity. I want to bless people.
Yeah, mnichangie, what to give back, mnichangie. Hey! Awuoro. Ah, nah? Guys, I'm going to give back, mnichangie. Maybe simu itafika hapa. Huh? Mnichangie. Hey, you see, guys, nilikuwa nawaambia sometimes back, hii TikTok you need to have a third eye. Otherwise kuna mambo tu ya kawaida wewe utafikiria ni ya kawaida. But deep down yanashangaza mno. Nilikuwa ushago juzi. Sasa nikapata Pesh Musau. Nilikuwa ushago bwana. Nikapata Pesh Musau amejaza kuma na omo. Amejaza omo kwa kuma. Ati ana dance kwa bathtub. Sasa nikaanza kujiambia, kwani how bad is the situation outside here? Wacheni zime ibada. Nikaanza kujiambia kwani huku nje kunakaa aje? Ni mbaya kiasi gani? Au mnitumia message guys, unajua naenda event. A friend of mine is having anniversary. Okay? Yeah, as a person who has been married before, ameniita. Okay? So they're having a bursary, sijui bursary sijui pale Uliserini. So I am among the few invited. Shida nikipewa mic nitasema nini? Because they are my family friend. We used to and we still hang around together. Her husband is a thief like me. But they are not TikTokers. They don't even know whether I'm on TikTok. Unaacha nani mtoto? Mtoto ako na mfanyikazi wangu. Ako na mai nani? Ako na nani wake. Sawa sawa. So how yako? Nowadays hata how is good because ako na nani? Mamake kwa ushago kwao kuna matanga. Sasa mimi sinangi pale sija invitiwa. Sawa. Ukipewa microphone ongea tu. Of course, siwezi kosa kuongea. Sawa. Ulishatoka ushago? Eh, nishatoka ushago nikaenda kuzika Deiti Bayo nikarudi. Umeona mboka mpya ya kutumia petit. Nani anatumia petit? Nani anatumia petit? Ha? Tupe mtatafuta pesa kiwa live muone vitu anafanya. Anajaza kuma na umo alafu na makataanguka. At that age. Huh? At that age. How God baby anatumia petit gani? Hebu mtu nani kuna chai? Nyako kwa around. Who is that? Around where? Huh? Kwani this time hajaanzia Mombasa? Anyway. Sister ya Janabi anatumika kwa mboka. Tuko kwa Emasir hapana, Emasir alijichimbia kaburi. Emachir hakuna mtu alikuwa ameserve chai yako TikTok. So me I did not see any sense of wewe kukuja kama mlikosana huyo nini mlambaji kitambo. Wewe ulikuja kwa serve chai yako wewe mwenyewe. So don't blame anybody if they troll you. Wacha ukanyagwe. Because niliambia King Master, pigia Emachir sijui Chir. Ambe Machir awache kujisavia chai. Na Nyakwar, mnajua Nyakwar Janeku vizuri. Nyakwar Janeku ni moja kati yao watakuincite, watakutrigger uongee. Nyakwar triggered her without her consent, akaparokwa. Sijui akaropokwa. Anyway, mtu anaongewa na ulimi, hizo takataka gani? Nitoke Kenya niende nikuwe lesbian nchi nyingine. But it is good to serve your own tea. At least hata watu wakikuja kujua mambo iliharibika. You see, you remember during the time of Liz. Okay? Yeah, after Korea Liz, she messed up. I came to serve my own tea as a way of creating awareness. So hata watu wakikuchamba, it is not making sense.
So people mess up. Who never mess up, hands in the air. So, Emashid, we are sorry, but it is not worth it. Sasa. It is not worth it, manze. Wewe vumilia tu, pata mwingine, maisha iendelee. Sasa uko na pesa, uko na maisha yako polepole. I don't understand why you are still being nini bothered by what comment section says. Sijui what Kianga says about Kia what. Mtu anakupea aje advice? Why were we there when you were nini? Mtu anakupea aje? Wewe fanya vitu nafanya Machiri, wachana na story mingi. Wacha wewe, alafu pia wacha kukohost watu wanakutrigger. The problem sijui ni fame ama ni nini. Wacha kuhost akina Malisafi. You know Malisafi is one of the most illiterate people I know on TikTok. Na bado naelewa kumcohost. Huh? Wacha kuhost akina Malisafi. You can't be getting out of a problem when you are still sitting with those who are creating the problem. Hey. Hapo utatusiwa we. Hey. TikTok. We. Hapo utatukanwa mpaka mkuu mcheza. Watakuleta video hata ukiingizwa vidole. Mcheze na TikTok bwana. If you give these people credit, nini chance ya kuwa Naenda wapi? Naenda nini? Kasarani Stadium. Gor Mahia inacheza na Manchester. Yeah. Hii socks inanifinya aje? Hii nitatoa nayo speech kweli? Hii nitatoa nayo speech kweli? Hii si speech itapotea. Sijavaa ya Hawi socks ya Hawi. This is a big one. Let me show you. Hawi hawezi vaa hii. Afite Peters ni nini? We pia fame imekukataa, lazima utaje kumea mama ya mtu pahali, lazima utia waja ni sikia nataka aje ama lazima uonyeshane. Hey, stock imeisha. Muongezee Back Daniels nne. Sijikia ngoja usikie. Taka taka ya mwanamke. Hizi me at this age mtu bado anataka fame na toroka tu.
I swear mimi aliniambia eti nitapata bwana at the end of the year nikimpea $20 na nikamtumia $20. Sijaipata hata huyo bwana. Huyo msichana ni mganga. Huyo msichana ya Mashir ni mganga, ni mchawi, alinidanganya. Sikunywi chai ya Mashir hata yeko tangawizi. Hata niletewa kasusu ya Mashir hivi sikunywi. I'm straight as fuck. Hiyo inipita. Collo mambo bro.
I have not seen for me.
What is wrong bro? Uko sawa?
Lakini unakuwa mrembo cheki. Si tunadinyana tu bila TikTok kujua, bila cameras, bila anything basi.
Oi, Collo hujasikia nimeenda kwa live ingine hata walikuwa wanasema ati your water water nyash. Collo wasichana wana shake matako. Nimesimama ndio nikaona matako yangu imeshikana na mgongo. Ona Collo.
Nionyeshe, nionyeshe baby.
Check. Imeshikana na mgongo. Ona.
Nionyeshe baby, nionyeshe. Hebu zunguka baby, zunguka, zunguka my love, zunguka.
Ona imeshikana na mgongo. Nimeambiwa utanyota nyash. Ona sijapata coins.
Zunguka, zunguka kidogo, nizungukie kidogo. Na matiti kilo 10.
Come. Collo. Nakwambia mimi
Matiti yako ni 40 kgs moja.
kasusu ndio kasusu ni 20, matiti ni 40, lakini bros wasichana wamebarikiwa huku nje.
Hebu nionyeshe nyuma, nataka tu nyuma kidogo.
Nyuma na imepigwa pasi. Achana nao, matako imeshikana na mgongo.
Na nimebao already, what the fuck? Na hebu nione, nitakuja kumassage, nitakuja kuseparate mgongo na
Umembao. Unambao na unanga
matako.
inches, unanimbaya. Wenye ameni follow, thank you so much. Eh? Ata anasema ati Collo unifanyie kazi uninyunyizie manua ikue kubwa. Guys, nimefika menopause. Haiwezi mea yangu. Collo nauliza aje?
Faith, uko na miaka ngapi? Approximately, how old are you? Approximately.
I just turned 30 on November.
Family, so there's no need of creating attention.
Hata mimi I rarely celebrate birthdays. Rarely do I.
Hebu karibia likutu. Karibia.
Collo, hebu nikuulize swali. Collo, Utakuja kwa hoteli yangu nikifungua?
Mimi labda nikuje after customer wote wameenda.
Hapana, like kutakuwa na maombi na alafu chakula, ugali nyama itakuwa 350. Utakaa?
Nitakuja after hizo zote ile time nataka kufunga. At least ni
Hapana, we kuja, si ni 24 hours.
Bas.
Hakuna kufungua.
Alafu utani drop ama utadropiana.
Hapana, si unakuja tu kama wale wengine, kama venye King Master Mashiro wanakuja, kina Cindy venye anakuja. Siwezi kudrop, si venye tu ulikuja ndio una drop, bro.
Hizo ni nini unataja? Ah. Sawa, unaweza fanya delivery lakini wewe ndio una deliver.
Ah, so, okay, so Collo nijiite Miss Collins. Ati nikulipe?
Ah, unaweza fanya delivery uniletee, wewe mwenyewe ulete. Hiyo mwiko yote inaingia ku nisizame Yesu uniokoe.
Yote. Kila venye kuoma.
Nisizame.
You burnt, eh.
Anyway, it is not bad hata kama nimezama. Yeah, nitazama na nini shingo itaweka nje.
Lazima, do you know how to swim? Collo, unajua kuogelea? Do you know how to swim?
Usijali, nitakuja na life saver.
Na Collo, nikuulize swali bro. Ni nini mlikosana na King Master?
Ni master mgani? King Master tujakosana. Si jana nilikuwa na King Master.
Na mbona nilisikia kuna siku nimemchukua tukicheza match na yeye.
Watch out my videos. Hata leo nimekuwa na hata nimepost, hata jana nilikuwa na King Master. Tulikosana wapi?
Basi ona mlimalizana kutoka kwa live akikuja kwangu akiteta. Nikashindwa kwani what has happened?
Ah. Oh, wewe ni mgeni kwa hii TikTok. Umekuja jana.
By the way, TikTok nayo comment section huwa mnatuchukia bure. Behind the scenes we burning.
Umekuja jana, si ndio? Ah. Wewe hujui hiyo matusi tu mtu alitumiwa 40,000 ya kusema pole babe.
Oh, nimeshikanisha. All right.
Hiyo matusi tu.
Ay, naku TikTok swali.
Hey, wewe ni mgeni TikTok.
Collo nikuulize swali.
You are new here, right?
Nasikianga hii TikTok. Nasikianga hii TikTok ilikuwa na pesa kitambo. Aja niko na like 2 years. Nasikia ati 2020, 2021, 2022 kulikuwa na pesa.
So sasa kuna mjiwe ama?
Miaka ya Mungu TikTok kumekauka.
No, wewe uko na sura mzuri ya kukatia mwanaume. Katia bwana ya mtu, usiogope. Katia bwana ya mtu. Na katia
Ah, Collo na good news. Yule bwana mtu, hebu sikiza.
tajiri fulani ukiona ana date fulani fulani. Enda usim.
Sikiza sasa. Yule bwana ya mtu amerudi kusimp kwangu. I hope.
Wacha nikuambie Peter.
I hope sitolewi chai.
Wacha nikuambie.
And this time round, juu ya kwanza niliekelewa.
Listen. Tulia. Study below.
Everybody is important, equally important.
Okay? See from people with money. Heri ulie kwa area huko. Heri ulie Yugoslavia. Heri ulie kuliko kulia Rwaka Tome. Sai mapenzi yenye iko fei ni mapenzi ya what will I benefit.
Full stop. Kuzaa unazaa, unazaliwa mpaka quadruplets. But what will I benefit? Gone are the days people used to be like, Fei, aki I'm in Kayole, niko kwa single room, nivumilie tu.
But
Kuna mtu hajaanza bado. Wewe ulianza kidogo kidogo, umalaya ikalipa, mapenzi pia ikajipa. At least you know the benefits of both.
mimi sikuwa nafanya malaya. I was working for KCB Bank, bro.
Dating for money is called umalaya in layman's language.
Sijaifanya malaya. No. Me, I was employed, bro. Wewe. Me, I was in the corporate world.
So you are fired ama KCB ilianguka?
No, what happened? Mapenzi linichanganya. I relocated. Unajua nilikuwa nimeolewa Uganda, Collo.
Ulidinywa na manager?
Mapenzi linichanganya.
Ulidinywa na manager wa KCB ama?
No. Baba mtoto wangu hakuwa manager wa bank.
Can you relocate when you are receiving a good money?
You see, ona Collins, bank mtu ajiri yangu hivyo unafikiria eti unadinywa na manager ndio upate kazi. Kila mtu apply online. Uliza anyone who has worked for a bank before. Haiwork hivyo. Unajua sijui akili yako unafikiria imejaa ngono. It doesn't work that way.
Umejua saa zingine shida ya Fei na akili inakuwaga hivi.
That eti unaamka tu unaambia manager nataka kufanya bank na unafanya bank. I think everybody then would be employed.
Fei anaenda huko, akili inaenda huko. So that is why you see these things happen here. So Fei, what can you advise?
Collo kitu yenye iko ni mimi malaya no mimi sitaweza. Mungu anipee tu bwana.
What can you advise? What can you advise a 27-year-old lady who is struggling with life in Kayole, no money, analipa nyumba 2500?
Okay. All right. Mimi, this is my advice. Don't be ashamed of your small beginnings, your humble beginnings. At 27, I just left my marriage and I had nothing, nothing, nothing. Jitume, my dear. And if you're lucky enough to get a hardworking man who is trying, a hardworking man who loves and respects you, usimkatae juu hana pesa. Men are also fighting their own battles. Mimi, honestly speaking, siko baya. I would never set standards for men knowing very well mimi sina pesa. So the reality ni kwamba you keep pushing, put God first, keep pushing.
So what is your point? Up to there hujaongea sense yote. So what is your sense of, what is your point?
No, ni venye hujui kizungu, ni venye hujasoma.
Nya sijasoma kweli kweli kabisa.
Siwezi uliza question kama huja ni gift. Ni gift ndio nimuulize hiyo swali ama uende umuulize. So anyway, mimi naweza ambia mtu ako 27 mwenye haja make it, my darling, there is nothing wrong na not making it. Mungu ako na mipango yake and God's time is actually the best as long as you're hard working na haukai tu, relaxing. You see, even God says, and I will bless your going in and your coming in, and I will bless the work of your hands. No. So mimi, that is me. I wouldn't advise that a lady aende a date mwanamke juu ya pesa. I have dated for money. I told you nishai date juu ya pesa, strictly money, and I've dated for love. I'll choose love anytime.
So listen, you see, Faye, what you're not understanding is simple.
So kila wakati unajua Mungu atakubariki tu at his own time.
After dating for money, you got something. This is somebody who is living in a very filthy area. Hana, anataka hata mtu ampe hata 10,000 peke yake, ampe kuma mpaka mwaka ishe. Wewe uko hapo.
Okay. Mimi Collo nilikuwa naishi hivyo. Nilikuwa naishi hivyo back in the days when I was in Pipeline. Nilikuwa naishi Pipeline. Unaona? Like unajua sasa siwezi sema sikuwa na pesa sana juu bado nilikuwa hoka, bado nafanya kazi. Guys, wakati wa Mungu itafika tu mtapata pesa. Msijipee pressure really. Always date for money. That is your opinion. Me, I don't date for money. Juu mbona ni date juu ya mwanaume juu ya pesa?
Okay, so
What happens when the money is no longer there? Then that means nitamwacha.
how did you guys, kama hujani follow, ni follow.
That makes me a hoe and I'm no one.
Kama hujani follow, ni follow. Jina ni Collins Omodi. Tutanyonga baadaye. So Fei, where did you get your money? Now that you have money anyway. I've not seen the money, but where did you get the money you think you have?
God is faithful. That's all I can say. God is faithful. God is very faithful. Mi naweza sema tu Mungu ni faithful. And Collo, mimi it depends. When I was young, I was making money.
Unajua nikaanza kuuza food kwa mastaffs wetu, nikaanza kutengeneza dhao mbili, 1500 faida. Then I was like, mbona I'm making more kwa hii chakula and stuff. So mi nimehustle, mi ni hustler Collo. I'm a hustler. Nafanya car hire, nafanya Airbnb, nafanya tours and travel, nafanya branding. By the way, Collo, si hata unipromote basi, hata unipee kazi ya branding. Na niliona unauza mahoodies.
Uko na BNB?
Sina BNB.
Na si nimesikia unafanya BNB ama hii BNB unafanya aje?
Being okay. Sawa. So sistangu ako na BNB na hayuko huku. So I manage a Airbnb.
Pesa inaingia kwa akaunti yako ama yake?
Tumeelewana to that point. Sistangu hayuko Kenya na manage tu yake. Like
Pesa inaingia kwa akaunti ya nani?
pesa inaingia kwangu na afu ninamwambia namtumia pesa. Si guest akikuja in namwambia like transparency, like siwezi mdanganya kuna guest amekuja nikule pesa. And I know that is a main hustle. Are we together up to that point?
So uko na BNB si zako. Uko na kahaya sio zako. Kitu kingine?
Si zangu. That is my brothers and sisters. Si zangu. But better still,
Oh, so exactly what is yours?
what is mine? What do you mean what is mine? Like my businesses?
So what is yours exactly?
Aya, branding company is mine. So, supplies ni yangu, general supplies ni yangu.
What is the name? What is the name of that branding
Hizo biashara zingine sasa ni zile tu unajua, ama unataka nikurudie?
company?
So you know that the businesses that I have. Mimi si caretaker.
I'm just reading the list of things I know about Faith. You are a caretaker. Sijui ni ya wapi lakini
Caretaker. Caretaker wa wapi? Collins.
sijui ni ya wapi lakini mimi najua wewe ni caretaker. Sawa, lakini sijui ni ya wapi lakini hapa
Why? Kepa TikTok na utapatwa
udaku ilifika kwa meza yangu ya udaku eti wewe ni caretaker.
caretaker. No, Katusha, I have no problem kumwelezea.
One minute.
Namwambia pengine anaweza nipea biashara. Lakini mbona aseme mimi ni caretaker? Wow. Hata mimi sijui. You're lying too much though. Okay, Raquel. Raquel, biashara ni zako, si ndio? Yeah. You see the good thing with God, akiamua kubariki, anatubariki tu mkiona hivi. Maybe when ni landlord, amen. I'm tapping on those blessings. I'm manifesting be a landlord. I'm manifesting. I'm tapping. Niambie biashara yangu moja nimefunguliwa na mwanaume.
Ndio nakuu.
Just show me one business that nilifunguliwa na mwanaume.
Ndio nakuu. Sisi sio wageni hapa.
Sawa, Collins, no, you know my businesses.
Hii labda sio wageni kwa wenyeji usijui nini.
Niambie hii nilifunguliwa na mwanaume.
Maneno hayo sio mageni, labda kwa wageni wa kienyeji.
Haujanijibu. Unajua you're only speculating. We are dealing with facts here. Nionyeshe biashara tu yangu moja nilifunguliwa na mwanaume. Hey Duke, how you doing?
Sasa biashara yako moja, hiyo biashara yako moja ndio tutakuonyesha, sio tunionyeshe.
All right, that's what I want. Ni sawa hata ukinionyesha, but nimeuliza. Nionyeshe biashara moja yangu. And for heaven's sake, I don't have one business. I'm blessed with many. If that is what makes you jealous, then I'm sorry. But just show me one business that ilifunguliwa na mwanaume.
Ubaya you mistake everything for jealousy, including where jealousy is not even paraded.
Kola, stop assuming that when a woman is doing well in life, it has to do with a man. Please stop. Please stop. Gone are the days ungefikiria dem ameenda US ni RN, bado mnamwambia ni malaya. Dem ametoka Kenya ameenda Dubai ni house girl. Ametoka hapo kwenda kuchange nyumbani. You left home to change home, bado mnamuita malaya. You feel intimidated by women who have lots of money than you guys, which is a wrong mentality.
Wewe unafikiri sisi ni wageni Nairobi?
Okay, so Collins, saizi venye unaona Cindy ameomoka hivi, unaweza sema pia yeye ni umalaya amepiga?
Because we know the source of kuomoka.
Which source and why? But she changed. She's a changed woman right now. Ali change.
Sawa.
No, you muted. I can't hear you.
So huwezi kuja kutuambia shida imeomoka. Tell us one woman who has worked her ass out, but not you.
But Cindy is doing better than you, Collins. Hata kama, but okay, ni sawa, but she's doing better than you and me.
Use an example of another woman.
She's doing better than you and me. What is wrong with admitting that someone, you clap for others until it's your turn.
Huh?
And that is why God will even bless us more.
Okay, so what makes you think?
When you acknowledge that someone is doing better than you, you just clap for them until it's our turn.
What makes you think somebody is oh, hey.
It will cost you nothing.
But okay, so who has not clapped for who? Umejua you are dragging me to argue with you and I don't want.
Okay, you're... No. Wait, wait, wait. I don't even know how to talk, for heaven's sake. But what I'm trying to actually put across is the fact that,
But again, sometimes I even fail to reason. Who in his normal or her normal capacities take a condom to a church? For what?
all right.
Oh?
So, and who in his normal capacity is going to take the mother of her kids nude?
No, answer me first before you utter any response.
Ooh, no, okay, right.
Answer me first.
Now, we trying to be judgmental, right?
Nani kwa wewe unabeba condom unapelekea Pastor Kanyari ya kudinyi ama?
Ni nani atachukua kasusi ya bibi yake apost online?
Unapelekea pastor ya kudinyi ama?
No, heri hivyo.
Ha?
My question ni nani atachukua kasusi ya bibi yake for content na mboka ikatae kuivana alete online?
Umalaya imekupeleka mpaka kwa kanisa. Msichana we ni mrembo, akili uliwacha sio Kimau. Akili iko Meru. Ha?
Nimeuliza, who does that?
Unaenda kutoa kwa kanisa. Unaenda kutoa kwa kanisa ama?
It's okay, but my question is, who does that?
Nani anapelekanga condom kwa ulikuwa unataka Kanyari ya kudinyi ama?
Unachukua kasusi ya mtu alizalia, alikuzalia, unatuwekea online.
Ha? Ulikuwa unataka Kanyari ya kudinyi na matiti ya balance. Ha?
Then content inakataa kutrend.
Matiti ngeni kilo 40 ngeni kilo 30.
Heri mimi condom it trended.
Unaenda kwa kanisa
Heri
ama unaenda kwa dhahabu ya Mungu, Mungu niletee mwema.
na Yesu malaya ilikuwa tukaona mpaka kasusi ya bibi yako. What a shame.
Unampelekea condom, ulundumira.
What a shame.
Hauna kitu ya kufanya na condom.
You're so manipulating.
Umalaya ilikufikisha kwa kanisa. Ha?
Na wewe, si kasusi ya bibi yako tuliona huku.
Unachukua mtu anachukua condom anapelekea Bwana ya Mungu.
Mi hata usini address wakati tunanyonga na kasusi ya mtu.
Eti Mwokozi wangu Yesu kwa hakika unanipenda. Unampelekea condom.
Mboka ilikataa kuivana Collo.
Ha? Unapelekea pastor condom kwa nini?
Mboka yako ilikataa kuivana.
Matiti ya balance unafika naye kwa kanisa.
All I can offer is this one.
Kukalia watu hawakuchanga na hatuchangi.
Huh? Hapo mimi nakuuliza swali, si vita.
That thing was not up to standard.
Ni swali nakuuliza. Mtu anapeleka aje condom hata kama ni kufame, guys?
Wanataka kasusu kama zetu.
Hata kama ni fame, hata kama ni umalaya gani?
Unataka
Mtu anapeleka aje condom kwa kanisa? Unapeleka aje? Hizo ni aibu gani? Ukishatombwa kwa hizi streets unaenda unatubu dhambi. Wewe unapeleka dhambi zako kwa madhehebu. Ulikuwa unataka pastor kudinyi ama? Ha? Ati you have a business, I'm a business class. Hatujui unadinywa kwa club ulipwe. Ha? Hatujui. Ama tukuletee video ukidinywa. Ha? Ha? Anyway, guys, sikuwa nataka kumkanyaga. Mjue namuuzia uoga. Tulieni.
so bitter, bro. Na una hata inches, come to think of it. Ushaimuzia alimuuzia mamako. Yeah?
Lazima.
Inajua ananicharaza kwa comments. Mi mtu bwanake ananitaka pia ananicharaza.
Lazima uzie mtu hivyo penye nafaa.
Mtu bwanake ananitaka.
Otherwise, Peter Peters ukoaje?
Mtu bwanake ako na inches zinakaa hivi ananicharaza kwa comments.
Peter Peters. Tulia Peter Peters. Peter Peters nakutaka.
Tasa ananitarasa. Tasa.
Nakutaka.
A barren woman addressing me.
Nakutaka.
Umbwa yeye.
Who is addressing you? We. Jaribu kupeleka condom kwa kanisa unikute. Well, mimi si hataki amani. We don't want peace. Tutakuwa na amani huko baadaye baadaye, si hii mwaka. Chinedu mbona na kuaddress? Why is this one addressing Chinedu? Na alinyonga na Masai. Niko na video huyu akidinywa.
Hebu nikuulizaje? Collo, I'm driving.
Ah.
Nikuulize na pole ukisikia kelele. Nikuulizaje? Huyu wazimu umesikia, amesikia nikimwongelelea wapi? Hii dunia hii mali tunaishi. Huyu msichana siku moja atakuja kunitafuta hii TikTok. Na msiniite mchawi. Huyu msichana ananiita, ameshinda akinitusi mimi ni tasa, mimi ni tasa. Hakuna mahali nishaifungulia huyu mwanamke live. Hakuna mahali nishaitukana huyu mtu. Ananitukana tasa mimi Chinedu ananitukana tasa. Na simjui na sijawahi mkosea mahali. Na ameshinda akinitukana. Leo ni tarehe 21. Huyu dem atakuja kunitafuta. I swear before God. Atakuja kunitafuta. Mimi hakuna mahali nishawahi mtukana. Na hakuna mahali nishawahi muongelelea. Leo ni tarehe 21 Faith Peters. One day utakuja kuniomba msamaha. Sitakutukana juu mimi sikujui. Yeye nafikiri atakuwa kizunguka anatukana tu kila mtu hivi, anatuchia tu anatukana watu, ametukana watu, ametukana watu. Mimi yangu haiendi bure. Yangu haiendi bure. Yangu haiendi bure Faith Peters. Utakuja kunitafuta. Leo ni tarehe 21. Nimeshuka.
Guys, there is a mpaka nimesikia kulia. Sawa, there is a woman in my village. Aliitwa tasa sana na kila mama akimtusi namuita tasa. Alijinyonga, alipatikana kama amejinyonga na kamba kwake. So sitakangi kusikia the word tasa. When Diana Rose was calling Rachel Tuma tasa, I cried. Sitakangi mtu tu, the word tasa in my life has never meant something good. And I'm sorry, I'm sorry Chinedu, I'm sorry. Guys, the struggle to have a kid is not anything jokeable. It is not anything jokeable on TikTok. It is not. Aya. Nyako aliwahi tusi Chinedu. Chinedu akamwambia wewe utakuja kunitafuta. But before nitafute utaona. Aliona ma kuona.
Aliona ama hakuona? Akarudi mpaka kwa shelter. Aliona ama hakuona? Ha? Aliona ama hakuona? So Chinedu is one of the few people I know. Don't just talk for the purposes of talking. But anyway, guys, it hurts a lot, by a lot. Mtu anaweza kufa. That huyo dem ali ginene. Huyo dem alipata accident kwetu. Alijinyonga kwa hivi tu. Nge, unajua nge, hiyo ngengo. There's something like kuhang chakula. Penye na kwangi imefungwa ndiye alifunga hiyo kamba. Alijinyonga. Kila mtu alikuwa anamuita tasa. The first time I heard about tasa wakati nimechoka kutaja majina. Rachel Duma alikuwa anatukanwa. I cried. Na kwa kumbuka huyo mama alipatikana kama ameandika tu chini. Aliandika vizuri. I think hiyo kitu nakuanga nayo. Wacha wenye kwa Kijaluo wejo kumanyuol mondo dak. Hivyo. Wacha wenye wanaweza zao waishi. Hivyo ndiye aliandika na akakufa. Akajihanga hapo juu. So I know when somebody talks about tasa thing, it comes, unaona mpaka nilikuwa nasikia kulia. It normally, yani nasikia vibaya sana. Sawa. The worst thing, heri utusi baba yangu, heri utusi mama yangu, heri utusi hata uende utoe maiti yangu zile vitu naongea King Master. Of which there are impossibility. Lakini kutusi mtu ati ni tasa inakuanga uchungu sana, kwanza mwanamke. I saw a woman on Citizen TV alistruggle kupata mtoto up to the age of 89, akienda surgeries, akienda India, akienda, they are billionaires. But anyway, let me open violence. Wait, what is that nonsense? Wait.
Eti mwanaume unashindanga ukinipigia ni 2 inch na unani address. Ati Faith Peters kama apigi malaya mtoto wake hawezi kula. Nini unashinda ukini address na truck driver? Na kitu inatoshana hivi ni kikoo inatoka. Ni nini? What are you so proud of? Wewe ni malaya mwenzangu. There's no better malaya. Unasema mtoto wangu bila mimi kupiga malaya hawezi kula, mimi ni kiwete. Yes, mimi ni kiwete na wewe ni tasa. Ni mkuki kwa mkuki bro.
Haya.
Umbwa.
1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. I'm coming back, just 1 minute. Guys, 1 minute. Kila mtu aende alie kwa hiyo live. Kila mtu aende ulie kwa hiyo live. Everybody akifunga conversation to report your account. Sawa? Hivyo tu, as simple as such. Kila mtu enda ulie kwa, wacha niingie kwa hiyo live saa hii. Kila mtu aende alie kwa hiyo live. Kila mtu akifunga comment section, akijaribu kufunga comment section tu hivi. Ha? Nitawaambia venye mtafanya hiyo account iende kabisa. Anaita aje mwanamke mwenyewe tasa? Who does that? Hata kama ni chuki mtu ako nayo, endeni kwa Faith Peter haraka tulie. Anahitaji mtu tasa? Umempea views. Yeah, alikuja hapa akiwa na watu 170. Na nikawaambia this one always co-host me kutafuta ma viewers. Which is there's no problem, lakini mbona aite Chinedu tasa? Chinedu, nipigie, nikupe namba. Nipigie, si kuna gari you can drive, nipigie. Nikuonyeshe. Ai bana. Just call me. I show you something. You know where I come from, right? Nipigie. Nipigie. Hata usisumbuke nayo kurespond. Nipigie. Nipigie.
Collo.
Mnauliza nini na huyu msichana?
Mi sijui, anasema huko anaenda huko kudanganyana ati mimi nilisema ati without yeye kupiga malaya watoto wake hajakula. Kuna mahali nilishawahi sema comment section. Mimi wenye mnakujanga kwa live yangu naongelelea huyu mwanamke. Mshaisikia nikiongelelea huyu mwanamke kweli? Why is it that anakaa chini anadanganya watu ati mimi nilisema ati bila yeye kufanya malaya watoto wake hawezi kula? Nishawahi ongelelea huyu mwanamke? Kwani huyu mwanamke anafikirianga yeye ni nani? Huyu mwanamke anafikirianga yeye ni nani? Yeye anaona watu wamenyamaza, anaona mimi nimenyamaza, anaona mimi ni mnyonge. Anaona mimi nimenyamaza, anaona mimi ni mnyonge. Hey, huyu ni kama anijui. Huyu ni kama anijui. Ni venye tu sitaki ujinga, siwezi bishana na wajinga wa TikTok.
Mshaisikia nikisema kwa mdomo yangu ati Faith Peters kama si malaya watu wake hawezi kula? Mshawahi sikia comment section? Mshawahi sikia? Why is she lying to Kenyans? Why is she lying?
Amesema huwa unamuita malaya.
Mimi ni wapi nimeita Faith Peters malaya? Kuna hiyo recording nikiita Faith Peters malaya? Wacha nikwambie huyu msichana ako, I think ako na shida.
Haya.
I think ako na shida ya akili ama I don't think she's okay.
Wait, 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 sawa. Wait, Chinedu. Wait, wait, wait. Wait, alafu ni upande guest, tulia. Guys, ni mimi nilikuhusu Faith Peters akiwa na watu wa cement. So nataka kumuuliza swali.
Collins, Collins, how evil can you be?
Faith, ngoja kidogo.
Unaambia watu wakuje kulia kwa live yangu.
Ngoja kidogo. Faith, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Now, how evil can you be?
Mbona unaita mwanamke?
Unaambia watu wakuje kulia kwa live yangu.
Ngoja kidogo.
So you want my account gone?
Me, I am very evil. I am very, very evil.
Let me just check on your account. Collins.
I am very, very evil. Mbona uambie msichana mwenzake yeye ni tasa?
Na mbona asema mimi napiga umalaya, napigaga umalaya na babake?
Shwa, shwa.
Mbona alisema mimi bila kupiga umalaya watoto wangu hawezi kula?
Ah, tulia. Sikia, tulia, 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 tulia.
Who told her that mimi watoto wangu hawana baba?
Chinedu amesema, tulia. Huyo ukiongea sana za kumute. Chinedu amesema hajai, wacha nimpandishe. Wacha nimpandishe.
Come, let me just block you right now. I don't give a shit.
Wacha nimpandishe. Wacha nimpandishe. Tulia hapo. Tulia. Tulia hapo. Ndio huyu hapa. Mbona umesema umedanganya na kuitanga malaya Chinedu? Umeita huyu malaya wapi?
Wacha hata hivyo, ni wapi nishai kukuita wewe mwanamke? Ni wapi nishai kukumention?
Wewe mwanamke uliingia kwa live. Niliambiwa ulikuwa unasema mimi mtoto wangu mimi napiganga umalaya ndio wakule.
Uliambiwa, ulinisikia nikisema? Uliambiwa ulisikia nikisema Faith Peters?
Chichi, niliambiwa ulisema mimi napiganga umalaya ndio watoto wangu wakule, na ukasema mimi ni kiwete.
Wacha nikwambie, let me tell you something. Wacha nikwambie Faith Peters, unaona hii tabia yako ya kutukana watu ovyo ovyo na umezaa. Faith Peters, hii tabia ya kutukana watu ovyo ovyo.
Wewe mbona hujazaa? Hivyo ndio unaenda kunitusi na watoto.
Kuna mali nishawahi sema, ulisikia nikisema?
Stop touching my kids, mwanamke.
Ulishawahi sikia nikisema?
Do your worst.
Ndio nakwambia, ulishawahi sikia nikikutaja wewe?
Stop touching my kids. Kwama.
Ulishawahi sikia nikikutaja? Unajua hii tabia yako itakuja kukukost Faith Peters.
Nimekwambiaje sasa unakushinda kusema ati nimezaa nimezaa. Mbona hujazaa? Kwani una kuma ya kuzaa?
Ndio nakuuliza. Kuna mahali ushaisikia nikikutaja?
Nauliza je, una kasuku ya kuzaa?
Mimi sijui
Kila saa ni nimezaa nimezaa. Mimi bila malaya watoto wangu hawezi kula.
Wacha nikwambie Collins, hebu nimutie kwanza huyu mwanamke.
Naona nilishanga watoto wangu.
Ni mute anisikie. Mute anisikie.
Faith, sikiza tu, sikiza Faith, sikia tu, sikia.
Huyu nani ananipiga?
Sikia tu, it is good to listen. Okay? It is good to listen. Nataka tupatie evidence Chinedu amwai sema wapi yeye ni malaya. Guys, kuita mtu tasa is wrong maze. No matter how much ideological, psychological or even financial differences, it is wrong kuita mtu malaya. Sawa? It is wrong, it is wrong, it is wrong. Now we are the same same people that we need each other. It's wrong. It is wrong, it is wrong. Chinedu anakuja mpaka kulia hapa, umemuita tasa.
Ali hata kama damu, I don't care.
What?
Collins, I don't guy, I don't deal with emotions. Wakati alikuwa ananiita malaya, anasema ati mimi lazima nipige malaya watoto wangu wakule.
Alisiame, nimempandisha hapa ukatoroka.
Ati mimi mwanamke nimezaa.
Nimempandisha hapa.
Wewe mwanamke umezaa.
Nimempandisha hapo ukatoroka. Wacha, nimempandisha hapo ukatoroka.
Sijatoroka, haezi niambia, no, she can't order me around to mute. Who the fuck is she? Ati mute tu mwanamke.
Ah, lakini ni vizuri kusikia.
My name is Faith. Nimemuita Chinedu. If she can't address me with Faith, then that's it. Ni tunabembelezana hapa matako TikTok. Malaya, malaya, malaya kila saa umezaa, umezaa,
Chinedu.
Collins, Collins.
umezaa. So kuja basi uchukue watoto wangu wakule.
Collins, mimi sijui wewe unajua unaona hiyo lugha ya baa.
Come and take them and eat them. You need them in your uterus.
Hiyo unaona hiyo lugha ya baa mimi sijuangi. Hiyo lugha ya baa. I don't know how to argue na lugha ya baa.
Well,
My friend, if you cannot talk kama mtu mwenye ameenda shule, sijui kuongea, sijui.
sijaenda shule.
Ndio nakwambia Collins, Collins, please, please mute.
Chinedu, let me just bust your bubble. Let me just bust your bubble.
Hebu ni mute, mimi sijui kuargue. I don't want to shout.
Chinedu usinyamaze nani? Face
I
But mimi nitaongea venye
unyamaze usikie.
don't want to shout.
nataka. You don't order me around, Chichi.
Nyamaza usikie.
You don't get to order me
I don't want to shout.
Sisi
Oh my God.
around.
Mimi sijui kushout.
tutaamua utakaa live, tukiamua wewe hautakaa live.
Unani order around kama nani sasa wewe mwanamke wewe
Mimi sijui kushout
Si
shosho?
msichana, hii lugha ya baa.
unyamaze.
Udem. Udem atoe recording ni wapi nishawahi sema? Atoe recording ni wapi nishawahi sema ati afanye umalaya alishe watoto wake. Atoe hiyo recording. Atoe hiyo recording ni wapi nishawahi sema. Wacha nikwambie usitafute clout na mimi msichana.
Mimi sikujui.
Na wewe, alafu mimi si mama, si umetoka
Mimi
Faith,
kusema mimi ni mzee.
sikujui.
nyamaza, Faith, nyamaza usikie.
Si ulikuwa unasema mimi ni mzee.
Faith, nyamaza usikie.
Usijaribu kutafuta clout na mimi.
Chinedu, between me and you nani mzee?
Stop it.
Kabla nifike miaka yako, kabla nifike 38.
Usijaribu kutafuta clout na mimi tafadhali.
Clout gani?
You are mannerless.
Clout gani natafuta na wewe?
Wewe mwenyewe una heshima, hata ujiheshimu. You don't even respect yourself.
Do you respect yourself? Do you respect yourself?
You don't even respect yourself.
When you're going to insult other people's kids, hebu ask yourself, unajua Mungu ako na sababu.
Mimi sijui lugha ya ba, sijui lugha ya ba Faith Peters. Sijui lugha ya ba, lugha ya umalaya sijui.
God has a reason.
Unaona venye unaongea kama chokora.
Hebu stop being petty.
I don't know how to talk like that, darling.
Stop being petty. Wewe pia ni chokora. Chinedu, imagine hakuna kitu umenishinda nayo.
Hivyo venye unaongea mimi sijui kuongea hivyo.
Imagine hakuna kitu umenishinda nayo.
Umeniita tasa. Wacha nikuambie mwanamke, nakuambia leo ni tarehe 21.
Hakuna kitu umenishinda nayo. So take a chill pill.
My friend, you one day you look for me.
Hakuna shida. Aya, na mimi ni Mkamba. Hata ya one day na mimi naingojea. I'm also waiting for that one day.
Ni sawa.
Day.
Wacha nikuambie, kutozaa mapema imaanishi mimi ni tasa.
Na mimi one day nitakwambia kuja kule watoto wangu wenye unasemanga kama sijapiga malaya lazima niwalishe.
Kutozaa mapema imaanishi mimi ni tasa. I have a career.
I also have a career, bro.
I was chasing for my papers, my friend. Unafikia mimi ni wale unaenda unakula kula huko unazaa ovyo ovyo.
I also have a career, bro. I also have a career, motherfucker.
Which career?
Ajuza, niko na career pia.
Which career? Career kutukana watu TikTok. Mannerless.
My dear, na wewe kwani utukanagi watu TikTok?
Career ya kutukana watu TikTok.
Wewe ukinitusi TikTok ulikuwa unaniimbia.
Ndio nakuuliza, career ya kutukana watu TikTok, hiyo ndio career ya kukaa chini na kusema venye how you rich you are.
Ngoja, ukinitukana TikTok ulikuwa una expect nyamaze.
You're not even rich, my friend. Watu wako na pesa huwa wapigi kelele kama wewe.
I am very poor. And you're also not rich, motherfucker.
Watu wako na pesa wapigangi kelele kama wewe, my friend.
I'm also poor. You're also very poor. Hakuna kitu unaweza niambia.
Wacha kusema hapa ati kila saa uko na pesa unaambia watu venye uko na pesa unadharau watu.
How do you even wait, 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 Chinedu. If I was poor, kwani Chinedu Mungu alitoka kwenyu?
My friend, humble yourself, Mungu akuinue. Humble yourself. Humble yourself, Mungu akuinue, my friend.
Mungu alitoka kwenyu. Mungu alitoka kwenyu.
Mannerless.
Ndio niambia I'm not rich.
You're such a mannerless. Yaani ujiheshimu, wewe ni mwanamke una class. Classless woman.
And wewe unatomba na watu hawana inches, hakuna kitu unaweza ni address.
Classless. Haina shida.
Bwana wako ndiye alikuwa ananitaka, so take a chill pill.
Hebu sikia hizo matusi hebu sikia hizo matusi zako za kichokora.
Kasusu yako inanuka omena mama.
Sikia hizo matusi zako za kichokora.
Ajuza, nasikia kasusu yako ilikuwa inanuka omena.
Hebu sikia, ni sawa.
He couldn't stand your stinking pussy.
Jisikie venye una Can you even listen to yourself, woman?
He couldn't stand your stinking pussy, girl.
Ni sawa.
That's why he came over.
Mimi sitakutukana hizo matusi kubwa kubwa, my friend.
And for a fact, my dear, na wewe hujajiona.
Keep on ashaming yourself.
Heri mimi niko na matiti kubwa. What do you have?
Keep on ashaming yourself how stupid you are.
My friend, niliona ukilia unakaa, niliona ukilia unakaa robot.
Show the world how stupid you are. Show the world how stupid you are.
Nini unashinda ukiniambia wewe?
Mannerless. Mannerless.
Hata kuna kitu unaweza niambia.
Mannerless.
Tasa. Tasa, enda utafute watoto, enda udinywe na kiwete wako.
Mannerless. Hebu sikia venye unaongea.
Yeah.
Listen to yourself. Listen
Yeah.
Sasa Faith,
to yourself.
That is how
Chinedu,
Listen yourself.
low I can That is how low I can
Faith, Chinedu mute, Chinedu mute kidogo.
Jisikize.
I can stoop to your level.
Chinedu mute kidogo.
Matiti yangu imekukosea nini?
Nani Faith, Faith, Faith tulia.
Kwani wewe una matiti?
Faith, mbona
Hauna matiti wewe ajuza?
Nani amekutaja
umuite? Mbona umuite
Hauna matiti wewe
matiti?
tasa?
ajuza?
Nani amekutaja matiti?
Mimi unashinda ukini address na ukilia unakaa shumileta.
Hey.
Umbwa, unashinda ukini address hapo na address nani? Nyas, Olundi Meru. Shinda ukiaddress nani wewe?
Nani ametaja matiti zako?
Are you bipolar? Do you have a memory lapse by any chance?
Wait, Faith, Faith tulia.
Hebu sikieni huyu msichana.
Unani-insult, unani body shame, but unaanza kuuliza nani ametusi matiti zangu?
Faith, nani Chinedu mute kidogo.
Oh dear.
Faith, mute kidogo
Nani ametaja
Yenyewe miaka yako,
nikusikiza.
matiti za huyu?
I understand your age, you're catching up.
Wa.
Uko karibu kufika menopause. Just a reminder. Next time you attack my kids, just remember I'm a single mother.
Nani ameattack your kid?
Na nitakucharaza. Wewe ajuza, nitakucharaza.
Guy.
Ati sijui, at least I have a liquor store. Ati sijui, ati sauti ya ba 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 ba. How petty can you even be? Eh? Hii sauti yangu ya ba inakuuma sana, inakuwasha mpaka kwa mkono.
Na mbona umuite tasa? Mbona umuite tasa?
Ninyambe nitoke basi mbwa.
My kitchen, mbona unamuita tasa?
I think ona Kolo, Kolo,
Mbona umuite tasa?
Na mbona aseme mimi ni malaya?
Kolo, Kolo, Kolo.
Nilikuwa napiga malaya na babake. Nilikuwa napiga malaya na babake.
Nani ajui?
Umbwa nyinyi.
Hebu sikia venye unaongea.
Nilikuwa napiga malaya na mama yao.
Guys, do you know moja na ati. Do you know how to report account? Mnajua kureport account ya mtu haraka? Si mnajua? Ama mjui? Ha? Guys, mimi this discussion was simple. I was just posting hiyo Faith Peters. Kidogo kidogo ameanza kuita huyu tasa kwa comment section. Ameanza kumuita tasa ati huyo tasa anasema nini? Like how do you call another woman tasa? Hata kama ni vita ya kipersonal ama kingono ama kinini. Chinedu, wapi uliita Faith Peters malaya?
Ndio nakwambia nataka atoe hiyo recording ni wapi nilimuita malaya. Nataka tu atoe recording ati yeye anasema ati aliambiwa. Nataka atoe recording ni wapi nilitaja watoto wake na nikamuita malaya. Because she's claiming that ati mimi nilisema ati lazima afanye malaya na watoto wake wakule. Nataka atoe hiyo recording.
kujua msichana akona kasoro.
Na ni wapi imetukana watoto wake?
Ndio nashangaa ni wapi mimi nimetukana watoto wake.
Nimesikia
Kidogo tuko lock kiasi.
Wa that one has pained me, guys. Nimewambia niliona mwanamke akijinyonga after kuitwa tasa ushago kwetu. Okay, aliandika barua akasema wejo kumanyi walo dagi, wacha wenye wanazaa waishi, na hivyo ndiyo alijinyonga kwa nyumba yake. So I've never ever, hata when Rachel Tuma was being called tasa, niliumwanga sana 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 sana. Now that is where I started hitting ile team ingine yenye ilikuwa. Let us always appreciate people. Heri mtusi hata kuma ya mtu ama kuma ya mzazi ya nani, those ones are myths, those are not even abuses. It is very very bad, especially if you are a woman. It is very, coming from a woman is very bad. Heri mwanaume, mtu aseme huyu mwanaume labda alimdinya. Coming from a woman is bad. Wa hata nimechoka.
Collo, wacha nikwambie mimi kutozaa haimaanishi siwezi zaa ati mimi ni tasa. Hakuna mali nimekuwa tested and proven that I'm a barren woman. There is nowhere. Mimi nikitaka kuzaa saa hii nitazaa saa hizi. Sawa? Ati ametusi matiti yake. Matiti ya nani? Umesikia nikitaja matiti ya Faith Peters? Collo, umesikia nikitaja matiti ya Faith Peters mahali? Umesikia nikitaja? Umekuwa hapo. Umesikia nikitaja?
Amesema aje guys, hiyo vita ilikuwa mingi, kama sijasikia basi poleni, lakini mimi sijasikia matiti imetajwa. This started very simple. Alikuwa anauliza Faith Peters mbona umemtusi? Faith Peters akasema eti sijui Faith Peters amekuwa kinyonga na bwana ya chini tu. Mimi hata sijui. Sijasikia, nimesikia matiti saa ngapi? Nimesikia matiti saa ngapi guys? But who is Faith Peters to abuse women? Just because ulienda pahali. Anyway, guys, I don't want to take sides, but sifurahiangi mtu akiita mwingine tasa ati for fame. You know, Faith Peters looks for views everywhere. Asubuhi, like, that is why akiamka hivi anipate niko live and niko hosting. Anatakanga tutusiane tu hivyo akuwe na views. Anaweza kutusi anything. Be cautious, be cautioned against her. Anatakanga tu watusi mtu, yani she's the only man who can abuse you with anything. Sawa? Maybe wako na differences, maybe Chinedu and walianza, you know, the moment you've shared a man, manze, respect ends there. The moment bwana yako amekuwa bwana yangu ama amekuwa side chick yangu ama amekuwa akisimp kwa inbox yangu, the moment bwana yako akisimp kwa inbox ya mwanamke mwingine, that is where the respect ends. Hapo tu. So labda wako na their ideological differences. Sawa? Labda wamekuwa wakifanya hivi na hivi na hivi, but guys, it doesn't matter, no matter how much mtu amekwambia matiti zako ama nini, manze, calling a woman. Sasa siku chini tu atazaa. Siku chini tu atazaa. What will people be telling us about? This is not the first time nimesikia kitu hii. Siku chini tu atazaa. Because Faith Peters ni kuropoka, hata nyinyi mnajua. Hakuna kitu anasemanga meaningful.
Ama like I don't get it. Furaha yake ni kuona mimi kwangu sina chakula. Does she remember that si Mungu na Mungu bariki mwenye anataka? Calling me poor ni sawa. I'm poor. I'm poor. If that makes you happy, I am very poor in fact.
In fact, extremely poor.
Why are you victimizing yourself? Why are you discussing word by word vitu amekuambia? Mago Tokora, hizo ni nini unafanya?
Ah, I'm fine, Collo. Collo, you're one-sided and I understand you being tribal.
Mkitusiana, ona Fei.
You're very one-sided. I understand she's a Luo, you're a Luo. Ni ukabila mnaendeleza, but the truth and the reality ni kwamba when you touch my kids, listen Collo, when you Collo, hata wewe tushaicharazana.
It's not about being Luo, Fei. Sikiza nikushow, sikiza nikushow. Sikiza nikushow. Sikiza ni ameguza watoto wapi?
Kuna mahali ushanitukania mtoto. When you touch my kids,
Where has your kids been mentioned? Haya.
Collo ameambia watu wako wakuja kuniangushia live. Mbona akaunti yangu ijaenda na uliwatuma?
Hebu tuende step. Where watoto wako wametajwa wapi surely, Fei? Mbona unapenda kujivictimize kwa vitu za ufala?
Alifungua live akaniita kiwete, akaanza kusema mimi ni malaya. What do you mean? Collo, muulize, what do you mean?
Watoto wako wamekuwa mentioned wapi? Among children.
Mimi naweza, wait a minute. Collo, mimi naweza amka tu from the blues, naweza kutukana Chinedu. Am I a psychopath? Am I okay?
Lakini okay, mbona uite mtu tasa?
Naamka tu natukana tu Chinedu. Chinedu alisikia vibaya juu bwanake alikuwa anakuja kwa live yangu.
Sasa siku
Angekuwa ameblame bwanake, sio mimi. Mimi sikuambia bwanake akuje kwangu. Na Chinedu, I wish hata angeniuliza Fei, ni nini bwanako anakuja kwa live yako? Juu hakuwa amenikatia. Then all of a sudden Chinedu anaanza kusema eti mimi dress yangu sijui ati ni sijui bwanake ndio alinisponsor kwenda kwetu. A lot of crap. Inauma sana Collo. Shida yake ni bwana. Shida ya Chinedu ni venye bwanake alikuwa anakuja kwa live yangu. Guys, Collo anaumwa juu Chinedu ni mjaluo mwenzake and is being tribal and it's understandable. Just the same way I'd protect Mashir anytime.
It is not about being Luo.
So it's a tribal thing right now.
It is not about being Luo.
So
It is not me. I don't protect people. In fact, under normal circumstances, I tell you cannot.
it's not about calling a spade a spade. So when did it become right for someone to call someone else a prostitute na kitu anakasirika?
Listen, listen, ile kitu inamuuma, ile kitu inaniuma hata mimi ni umemuita tasa. That is a very, hiyo ndio matusi kubwa.
Na mimi kuniita malaya. Na mimi kuniita malaya na kusema watoto wangu for them to feed, lazima niuze kasusu.
Mimi nimekuita malaya mara ngapi? Nikakutolea mpaka evidence. Nimekuita malaya mara ngapi?
Sawa. Umeniita malaya mara ngapi? Thank you. Kuna mahali uliniambia Fei, unaendanga upige umalaya ndio watoto wako wakule. Bila umalaya watoto wako hawezi kula. Kuna mahali? Kuna mahali Collo ushaniguzia watoto. Nataka tu tuambiane ukweli. Kuna mahali ushanitakia watoto. Kuna mahali Collo mbele ya Mungu ushaikuatakia mtoto.
Uko na hiyo recording chini ndio wakisema hivyo?
Collo, nimeuliza swali, you asked a question and I answered.
Kuna hiyo recording.
Kuna mahali nishaikuatakia mtoto?
It is not about me.
I'm asking because you asked me umeniita malaya, so I'm asking you a question, nigger. I mean, answer me.
Mimi niko na mpaka evidence zangu za malaya, lakini mbona usite mtu tasa?
I asked you a question. Hawajanijibu.
Matusi ni mengi Fei.
Umeniita malaya. Uko okay, drop this live kindly. Thank you. You're so one-sided, motherfucker.
Hizi stories za kuwa one sided Fei. Fei, mimi naweza amua usikae live wiki moja na unajua, uliza mali safi. Uliza mali safi bana. Uliza mali safi. Utafungua live na backup, my friend. Si unanijua mimi ni mkora. Utafungua live na backup. Haya ye. Hebu uliza mali safi. Utafungua live na backup ya ye bwana ya ye. Guys, umejua some of us namsikiza, yes. Maybe wako na shida. Sawa? Wako na shida wao wawili. Chinedu maybe au kuna venye, guys, nimewambia issue iko hapa ni moja. Bwana ya Chinedu happened to either before he met Chinedu or at the time they were together happened to have interacted with Faith and Peters in a way or two. By so doing, either Chinedu go nini went and asked Faith and Peters, or Chinedu provoked Faith and Peters in a way. So I understand exactly the issue here is the man, not even tasa manini. So hizi tasa zinatumika tu kama scapegoat, ni kuumishe. Wacha nimwambie tu itamuuma huku na huko mbele. Okay? Tumeelewana? It is not about sijui tasa, no. It is the husband to Chinedu that went to, I don't know what. Wait, Chinedu, chali yako ali hata visa wanawake za nipo nyingi. Chali yako naenda kubuyia Faith Peters dress aje? Hai.
Collo. Unaona hii story ya kuitwa tasa si hata leo. Hii kitu ilianza kitambo. Alikuwa ananitanga hivyo. Like ukiuliza Don King, hata Don King akamdrop. It's not even the first time kuniita hivi tasa. Na hata venye aliniita sikuwahi respond, nilinyamaza tu. Huyu dem, hizi vitu unaona naongea ati oh sijui oh ati anajua information. Huyu dem hakuna hata mahali huyu mwanaume ashaimwandikia hi.
Ha?
Hakuna mahali huyu mwanaume ashaimwandikia hi.
Ati anamkatia, hakuna.
Wacha nikae vizuri. Ai, na kwani dress na Mjulus aliona aje?
Collo.
Ah, hapo.
Collo. Collo, mimi ninakuambia, Collo nisikize, ni mimi ninakuambia. Ni mimi ninakuambia. Unaona huyu msichana hata hivi venye anasema ati oh bwana yangu ni truck driver nini nini. Unajua bwana yangu si truck driver. Kwa nini huyu msichana anadanganya watu? Huyu msichana anadanganya watu.
But truck drivers make a lot of money.
Na kama kuna text ashaiandikiwa kikatiwa, atoe hizo text. Kwa sababu
Bwana ya Trisa Kali ni truck driver na Trisa ila millionaire.
anajua mwanaume sana na amjui.
Usifanye truck drivers waonekane ni kama ni wabaya. Endelea.
Ndio nakwambia awache kudanganya watu na yeye mwenyewe hakuna, he knows nothing about this man. Anashinda amenitukana tata.
So what if there is a possibility, have you perhaps find out whether or not this man alienda ka interact naye, because anasema aliona mpaka mjulusi ya huyu jamaa.
Ni sawa. Na ndio nakwambia mjulusi atuletee tuone.
So wewe unajua aje?
Hiyo mjulusi atuletee tuone. Si atuletee.
Sasa nani anasema ukweli kati yenu? Sasa mimi nimejua.
Ndio nakwambia si atuletee hiyo mjulusi tuone. Hakuna venye atakuwa akishindanga akinini bwana yangu hivyo kila saa. Anamtukana akimpata mahali anamtukana. This woman is mannerless. This woman is mannerless and she's lying to Kenyans.
So hii story ya mjulus ni hewa tu.
Na ndio nakuuliza kama ameiona si atuletee. Si atuletee hiyo mjulusi anasema hakuna atuletee.
Na hii maneno ya dress, because dress ni mara ya nne nimesikia leo. Hii dress alimbaia.
Dress gani? Hakuna dress alinunuliwa.
Huh?
Hakuna dress alinunuliwa na huyu mwanaume. The only money she sent alikuwa amepanda juu, alikuwa anatafutiwa followers na huyu mwanaume. And huyu mwanaume akatuma 3000 Kenyan shilling peke yake. Ile tu kumwambia thank you. And hata akituma hiyo pesa that day I was on that live. Si ati sikukua.
Matokorotek. So huyu mtu hawajai chat na anaitwa nani na Faith,
Na ndio nakwambia kama ako na hizo chat si atuletee tuone. Kama ako nayo si atuletee tuone.
but of which kama alikuwa anataka angeleta. Hiyo naye kama ingekuwa angelea TikTok ya yale angekuwa ameshaleta.
Vizuri tena sana kama ako nayo si atuletee tuone pale huyu mwanaume anamtongoza.
Bas, wacha nimlete. Wacha nimlete nimuulize kama kuna any evidence. Just 1 minute, guys. We have to substantiate. I have to be neutral, okay? Na as a person who loves violence, I have to be neutral. Otherwise kama hujanifollow shauri yako. Mimi sitaki amani. Mimi sijui nauliza nini na support mpaka wauane. Yeah, ni follow anyway. Haya.
Alikuwa anasema niliboa na bwana Chinedu. Hao watu ndio maana tunakuja huko na Chinedu.
Haya.
Collins, I hope the truth will one day come out that bwana Chinedu hakunitumia pesa ya nguo.
Haya, niko na swali, I have two questions. I have two questions, please, okay? We are trying to get to the bottom of this problem. So bwana ya chini ndio amewahi kutext ama kukupigia simu?
Hajawahi, hata hajawahi nikatia. And I made it very clear.
Haya, number 2. Simple, number 2, question number 2. Ushajibu hiyo mama. Umewahi ona mjulusi yake?
Hiyo sitajibu.
It is a yes or no, simple.
I studies. No, I won't discuss that
Na mtu ajai kutext, ajai kupigia mjulusi yake uliona wapi?
because I won't answer that. What if nishaiona?
Si umesema hapa kuna mjulusi inatoshana hivi.
Okay, what if nishaiona? I won't discuss that.
Uliona kwa hewa?
I'm not gonna discuss how many dicks I've seen on this platform.
Uliona kwa hewa?
Hiyo na sitajibu.
It is not about money tango. Haki sijajua. Guys, sijajua kwa.
Any other question?
What dicks are you talking about? Nimekuja swali simple, yes or no, achana nayo. Next.
Na mimi nimekwambia sita kujibu. I have a right to answer or not.
Alikununulia kitenge.
Sita kujibu.
Alikununulia ne unanibo ne alikununulia kitenge.
I will never
Aki you talk a lot, guys.
Hakuninunulia, ilikuwa nguo ya Taki. Walisema nilinunua nguo ya 22,000. Hakunitumia. Ndio mimi nashindaga nikiambia watu waligonganisha na huyo Chinedu wasikii. Walienda wakaambia Chinedu ati mimi nilibaiwa nguo ya 22,000 na bwanake. I bought the dress all by myself.
Yawa, aki, my friend, hey, yawa, woi, Mungu saidia. You talk a lot of nonsense.
What do you guys, you don't think I can afford a 22,000 dress?
Yes or no, we continue. It is okay. Wacha tuendelee yawa. Ai, what are you explaining? Haya, next question Fei. Wewe na Chinedu mmewahi textiana inbox ama kuongea?
Mi.
Mimi na Chinedu, I don't think so. If we have ever, ni kuhusu tu biashara. Because we were never enemies with Chinedu. We were never enemies. Honestly speaking, she has never been my enemy unless yeye alinichukulia kama adui yake. She has never. I swear with my father's grave, Chinedu hajai kuwa adui yangu. Unless aliamua kukua ama nilikuwa adui yake na hajai niambia.
Haya.
It's only once tuliongelelea viatu.
Apart from what compensation bring to me, hata naweza kuwa niko live, mtu anakuja kuandika Collo amekuita malaya, Collo amekuita malaya, kule watu wanakuja kukuambia. Apart from watu kuja kukuambia chini ndio nakutusi, ulisikia we mwenyewe na masikio recording ama anyway?
Niliambiwa Chinedu alinitusi na like na TikTokers wakubwa tu 2 or 3 ambao ni marafiki zake.
Oh, uliambiwa tu? Ah, no, there is no big, and in fact TikTokers wakubwa ni hawa comment section.
No, na hawezi nidanganya. Kuna TikTokers tu hawezi nidanganya.
TikTokers wakubwa ni hawa comment section. There is no bigger TikTokers more than these people.
Hata hao wakubwa pia they told me. Hata hao team tap tappers pia waliniambia.
Sasa ndio nakuambia, oh, Mungu wangu.
Besides that, niliambiwa na marafiki zake wangapi?
Mungu wangu nisikie.
Sikiza. Besides that, niliambiwa na marafiki zake wangapi?
Aki sijaijua you talk a lot of nonsense like this.
Anyway, ambia Chinedu aweke bwanake kwa mfuko. Juu hata saizi alikuwa sijui alimwambia ni block.
Tulia, tulia, tulia Fei, tulia Fei.
Na bwanake akakuja akaniambia Chinedu alimwambia ni block.
Tulia Fei, tulia Fei, aki woi.
Na ameni unblock. Amweke kwa mfuko.
Tulia Fei. Fei, wacha nikwambie kitu. Let me tell you something. Let me tell you something.
Nimesema aje Collo, amweke kwa mfuko.
Point blank. Tulia nikuambie kitu moja tu tafadhali.
This time round, I was good to her. This time round, kama atakuwa na yeye by end of this year, nitajua mimi si Faith Mutindi.
Tulia nikuambie kitu moja. Tulia, tulia nikuambie kitu moja Faith. Haya, listen, nimekusikia, sikia sawa.
Yes, nitajua mimi si Mutindi.
Sawa, sawa, sikiza Mtindi, sikiza.
Ai, kwani ni mimi nashinda kunitishia tishia na kunitusi huko?
Sikiza tu, sikiza tu. Sikiza tu, Faith, sikiza tu, nyamaza sasa.
Alienda kaambia bwanake ni block, na bwanake ni nani? Sijui alikuja kama amelewa, akaniambia niliambiwa ni kublock.
Faith, sikiza, Faith, sikiza. Uko tayari kusikia?
Niko tayari, sema wewe fala.
Haya. Sister yangu, niite tu fala.
Hata na ukimpata mwambie tutamgongea. Endeni mgongee guys.
Sikiza nikuambie, sikiza nikuambie, sikiza nikuambie, woi, sikiza nikuambie.
Nani na dada nuka kasusu.
Let me tell you what people will not tell you.
Anyway, wanawake muoshe huko chini na mfanye waxing. Wanaume wakiwapea sana sana wanawake wajaka.
It is not important.
Wanaume wakiwapea CJ msinuke omena.
Wacha nikwambie nakuambia kwanza.
Na si mimi Collins pia na advice wanawake, muoshe huko chini kusinuke omena.
Wacha nikwambie kitu nakuambia kwanza. Wacha nikwambie kitu nakuambia kwanza.
Sisi Wakamba tunanuka maembe, mananasi, machungwa.
Sikiza hii. What I want to tell you is important.
Joto ni mbaya.
Please listen. Listen.
Msinuke omena.
Listen. Listen, Faith and Peters. Faith and Peters, acha nikwambie one fact. Alafu sasa uongee mpaka asubuhi. Faith and Peters, you will not stay relevant through kukosana na marafiki. Hautawahi kaa hivyo.
Mimi sina rafiki TikTok.
You will not stay, no, listen.
Listen,
You will not stay relevant through kukosana na wanawake, kupigana na watu, pile pile, sijui nini, you will not. It doesn't work like that. No matter how much ako club kan ako kanini akale ka spirit kana kuingizia unafikiria sasa imefika. You will not stay relevant through kukosana Chinedu, Collo, nani, nani, ya, yo, ye, you will not. Sawa? Hivyo tu. Just do your things maze. Sometimes just stay with close with people. Otherwise, hii account yako itapotea hivi karibuni. End of quote. Sasa ongea mpaka asubuhi.
Kisha Makende kijana, hauna akili.
Sasa ongea mpaka asubuhi. Haya, mimi nayo naweza mimi nayo nitusi mpaka asubuhi.
Kisha Makende.
Sawa? Hivyo tu nimemwambia. Otherwise, ai bwana. Guys, ni venye nani anataka account ya kununua? Huh? Nimpe hiyo account yako chini ni huyu msichana haraka. Ha? Nani anataka account ya kununua? Na unalipa before ununue because lazima nilipe wale wachukue. Mpaka wachange jina. Guy, nyinyi mzee. Guy. Guy, sisi ni wabaya. Eh? Mimi acha ninyamaze. Mimi nitaropokwa hapa. Sawa, so tuachie hapo anyway. It is bad, okay? It is bad kuita mtu malaya. It is bad also kuita mtu tasa. Lakini mimi ndo nikuite malaya niko na evidence. Lakini najua vita yao ni nini. Yeah. So Chinedu, we are sorry. Utazaa tu. Sawa, ikishindikana ukuje nikudinyi. Mimi niko na very special. Nini nini? Joti zangu ni zile za nini? Za ushago zimekula muogo, ukuje nikushow.
Sawa, kuja nikushow venye kunaenda. Otherwise, tame your man also. Very important. Tame your man. Very important. Because the same man alikupiganisha na Jennifer, the same man ndio anakupiganisha na Faith, the same man alikupiganisha na nani. Very important. Tame your man. Sawa. The same way we were telling Evans yesterday, kabla kuja kutoa advice kwa camera about anything, tame your sister. So that one is very important. Sawa. But pole sana. Hey. TikTok tech ya tech. TikTok hapa. Tech usiepa. Tech. Nasikianga tech. TikTok tech. Tech. Sisi wenye tunafunguanga live tunajua how difficult things are here. Hello. Hi. Niko poa. Unauliza nini inaendelea? Good. Okay. Okay. Yeah. Okay. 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 Okay, thank you. Umbo unanipiga kuna advice kama nani? Ha? Mpana makubwa unakuja kuna advice nani? Wewe ni nani? Ha? Wewe unanijua? Wewe unajua? Guo. Ah, pole wa. Kumbe hakuwa amekata. Ya. Pia kuna advice kama nani? Kwani mimi natusiana? Guys, kama hujanifollow, wewe unifollow, sawa? Yeah, just follow me. Guys, kama kuna chai ya mtu, namba yangu kwa bio. Jina ni Collins Omondi. Ukipenda Oko Omondi. Oko means nilizaliwa nje. Madhe alikuwa anakimbia kuenda kuzalia kwa dispensary, Ombwede dispensary. Akasalia hapo kwa barabara. That is why I'm called Oko. Sawa. Omondi is my father's name. My father is Omondi. A very handsome man, home and away. Okay? Yeah, petite. Yeah. Kwani sijui ni daktari gani nilipewa. Mimi sijui mamangu alikosa. Angeniita hata vitu vingine kama Okoth Madiaba. Chuor Mina Pondi. Vitu kama hizo, see? Yeah, so yeah, that is me. We kama kuna chai ya mtu na evidence. Pap, kwa karatasi hapo kwa namba yangu. Wow, sasa nishapiga nduru TikTok, naenda kupika nini? Mtoto ako wapi? Mtoto wako? Bibi ndio sina, nyege niko. Ah, wow. Hii ndio baya kujifanya merudia na TikTok. Hata masharti kwa text, hata crush wa text. Wow, nazaenda kukula wapi? Kama si TikTok sasa ningekuwa napikiwa hapo, naona kuma imewekwa hapo vizuri kwa thong, napikiwa after hapo naenda kudini. Lakini wapi? Sasa ningekuwa naona tu matako naenda kupump kidogo na papasa. Anyway, it is what it is. Hata mpishi ndio yako anaja na kupika sasa. Eh? Si ni kama mpishi sasa ama namna gani? Yanyo kwa yanyo kweli. Sasa hapa kuna kitu mimi naweza sema. No, it's nani kwa out leo ni Friday. Nani anaweza ita tukule pahali alafu anirudishe? Nani ako pahali nikuje? Ha? Ha? Nitakuja na fare yangu. Naogopa TikTok, ogopa. TikTok unaona imefanya Imasira kalia. Ati amegongewa na ulimi, amelia kwa kamera. It is obvious kuja Aris, siwezi kuja Aris, sikujangi place hizi zinajulikana. I go to very secret places. Aris naenda kufanya nini? Kuja pipeline ndio nidinye kwa nyumba ama Grispan, wewe mwenyewe uko kwa nyumba, hujui utakula nini hapo na niitia chakula. Namba yangu iko kwa bio guys. Mngekuwa tu maana mngetumia chuani chuani kila mtu by the way. Chuani chuani tu. Guys, hebu mtumie chuani chuani. Niende wapi? Kempinski. Ufiki gani mimi hata event. Guys, tawatumia contribution. Msha event mimi hata sijui event gani. Anniversary mimi sina mpenzi. Wanaenda kukisiana mbele yangu ni mbao. Siwezi.
Siwezi. Kuja Kiambu Road ndio nidinye. We, kundi yangu iko tight kama kifuniko ya gas. 10 itasaidia. Ah, shoda ni aje? Nitumie hiyo 10. Sawa, nitashukuru. Eh? Sawa. Kuja pipeline. Siwezi pipeline. King Master kwa pipeline, siwezi kuja pipeline. King Master anakaa hapo fedha. Yaani anakaa pipeline, hakuna fedha nyingine. Wengi watu wa pipeline wanafikirianga wanakaa fedha. Ya, ni kama watu wa Kayole wanafikiria wanakaa Komarock. Si ndio? King Master anakaa hapo fedha. Nani uko wapi sasa? Andika kwenye huko sahi sahi. Kuja Saika. Moses, unataka kuidia mkundu? Kulewe ni Maureen ya. Oh, ni Maureen. Maureen, utanipea? Hapana, sitaki kupewa sana. Mtoto wako atasikia nidie mamake. Kuja Utawala wapi? Peter Kioi amelewa huko club, ameharibu jina TikTok, asiku siwezi kuja. Hata sasa kwa club nyingine huko Utawala. Najua kwa club automatically kwa club. Niko Kilimani. Kuja Doha. We, ile joto iko hapo si Makede itaugua. Kuja bypass, hiyo bypass nasikianga tu. Nilipita huku juzi. Giza iko hapo kabla ufike hiyo, ukipita Eastern Bypass ni giza. Ukikaribia Kamakis, ukitoka east side ya airport ni giza ingine iko hapo mbele, hata nisikia kulala kwa steering. Si ndio? Kuna giza ingine iko hapo, sijui pale ni wapi. Somewhere along that road. Ai. Mimi nimejua hizo giza nimezoea nikienda ushago kwetu, but hey bana. Sijui ni wapi pale. Along that road tu. Nikienda tu hivyo ai bana, kuna giza ingine kwa mbele inanifurahishi. Kuja Kawangware. Wapi? Kawangware ni siwezi toka kwa sewage nikuje kwa sewage. Nimemaliza aja, nimeambia Faith Peters. Ya hata shida amepigana kila mara. Kuja TZ ndio nifungwe na sijui msulua, sijui silaha, sijui silaha. Au kama mama kanakaa kasimpo kumbe dictator. Ati watu soja wa State House wanapiga magoti wakimfungulia mlango. Atakufa tu. That's the most important thing I tell people. Atakufa tu, hata ujifanye, you will die. No matter how much you think ye akina Idi Amin wako wapi? Idi Amin ni watu walikuwa untouchable, wako where they? So ameni Samia Suluhu, sijui Sumia Samaha. They will not live forever. Atakufa tu. Apende asipende. Agonjeke asigonjeke, atakufa tu. No matter how much he is mistreating people and maybe kukalia watu. Atakuja ni tu. Atakufa tu. Sawa. Georgina mambo. Kuna jina poa. The name Georgina is good. Hakuna mtu anataka kupanda kwa guest. Sasa naenda kukula nini sasa? What am I? Hebu panda uniambie nakula nini, wacha niwapandishe haraka haraka. Unasema kitu nakula na amount. Haraka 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 haraka, panda hapo haraka haraka. Na unafollow mtu amepanda hapo. Haraka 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 haraka. Juu sasa siwezi pika hapa saa hii. Aul maras. Sasa mimi siwezi pika hapa. Haya. Mtu ametumia nini? Mtu ametumia Masi, asante sana. Kweli kuna watu wananipenda. Hey. Naenda kupelekea huyu mahari. We Masi, nakupelekea mahari. Unapanda unasema naikula nini na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.